Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tangu niliposimama tarehe 8 ya mwezi wa kwanza mahali hapa kwa ajili ya ibada, na kichwa cha somo cha siku ile kilikuwa utambulisho wa mtu unategemea nafasi ya Mungu iliyo ndani ya huyo mtu. Lakini namshukuru Mungu siku ya leo ambayo ametupa nafasi tena ya kusikiliza neno lake. Tutasoma kwa mujibu wa kiongozi kalenda Injili ya Yohana Mtakatifu ile sura ya 14 na mstari wa kwanza hadi wa 14. Na kichwa cha somo mimi nimesema faida ya kukaa na kumwamini Yesu. Faida ya kukaa ndani ya Yesu na kumwamini Yesu. Faida ya kukaa ndani ya Yesu na kumwamini Yesu. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 14. Maneno ya Mungu yanasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue. Filipo, aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuoneshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? La, hamsadiki hivyo. Sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo langu hapa, baada ya kusoma injili hii, niliweka vitu vitano. Jambo la kwanza, lengo la somo. Jambo la pili, maana ya faida. Jambo la tatu, maana ya kukaa ndani ya Yesu. Jambo la nne, maana ya imani. Na jambo la tano, faida ya kukaa ndani ya Kristo au hatua ya kuchukua. Tukianza na jambo la kwanza moja kwa moja ambalo ni lengo la somo. Mimi nilisema ni kumuonesha Mkristo kuwa pamoja na kuitwa Mkristo au kukaa na Mungu au Yesu isikufanye usimwamini Yesu. Tumesoma hii Injili ya Yohana na tumekutana na watu wawili katika Injili hii. Wa kwanza Tomaso na wa pili Filipo. Wote hawa tunaelewa walikuwa ni wanafunzi wa Yesu ambao walienda na Yesu kila mahali, na walipokuwa wakienda kila mahali kwa ajili ya kufanya habari na kusudi la Mungu, Kulikuwa na matokeo waliokuwa wanayaona Yesu aliyokuwa anayafanya. Lakini katika wakati huo waliokuwa wanakaa na Yesu na kutembea na Yesu na kuishi na Yesu, walikuwa wamepungukiwa jambo moja tu, kuamini. Kweli walikaa na Yesu, lakini baadhi ya mazingira hawakuweza kuamini. Ndiyo maana ukiona ule mstari wa 5, Tomaso anapomwambia Yesu, sisi hatujui uendako, na ukimwangalia Filipo anamwambia utuonyeshe Baba, utakuja kugundua walikaa na Yesu lakini hawakumwamini. Sasa leo ukiwa ni Mkristo ambaye unamwamini Yesu Kristo, ambaye unatembea na Yesu Kristo, ambaye unaishi na Yesu Kristo na unakaa ukimtafakari Yesu kila wakati, ile kukaa naye tu isikufanye usimwamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukisogea pale mbele utanielewa zaidi. Lakini jambo la pili, maana ya faida. Faida ni kitu cha ziada anachopata mtu pale anapokuwa amewekeza mahali fulani. Faida ni kitu cha ziada anachopata mtu pale anapokuwa amewekeza mahali fulani. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4 unakutana na habari za Kornelio. Kornelio alikuwa akitoa sadaka kila wakati, na katika kutoa sadaka alikuwa akimuomba Mungu. Katika kutoa sadaka na kumuomba Mungu alikuwa anawekeza mbele za Mungu. Ukisoma mstari wa 3 na wa 4 unaona akiwa katika maono anamuona malaika anasimama, alafu Kornelio anamuuliza kuna nini Bwana? Malaika anamwambia usiogope Kornelio, sadaka yako na maombi yako yamefika mbele za Mungu na kuwa ukumbusho. Kwa nini? Alitoa sadaka, aliomba, aliwekeza. Kesho alipokutana na malaika akamwambia vile ulivyovifanya vimekuwa ukumbusho. Ukiacha habari ya Kornelio, tazama wamama sasa hivi wameanzisha vikoba. Leo anaweka shilingi 2,000 ananunua hisa yake. Siku anapokuja kuvunja apate 2,000, anakusanya zote za mwaka mzima, maanake anakuwa na zaidi ya shilingi ngapi? 2,000. Kitu gani kinachosababisha apate zaidi ya 2,000? Aliwekeza akiba shilingi 2,000, faida iliyokuja kuzaliwa ni kubwa zaidi ya kile alichowekeza. Lakini pia ukitazama wafugaji, anaweza akanunua leo mifugo aidha kuku wawili, jogoo na mtetea. Baada ya muda fulani hawatakuwa kuku wawili, anazalisha na kuku wengine, maana ya faida. Lakini pia si tu hiyo, wakulima nao anaweza akalima hekali moja akapanda kilo 2 ya maharage, akaja akavuna zaidi ya gunia 10. Kitu gani kinachokuja kuzaliwa? Ni faida aliyoiwekeza mahali pale aliponunua kilo 2 za maharage, ikaja ikazaliwa faida kubwa zaidi ya kilo 2. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma Injili ya Luka Mtakatifu, Injili ya Luka Mtakatifu ile sura ya 19 mstari wa 11, mstari wa 11 hadi mstari wa 15, Biblia inasema waliposikia hayo aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia. Wakatuma wajumbe wakamfuata na kusema, Hatumtaki mtu huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyoipata kila mtu na biashara yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hata wanaokopesha, wanapokukopesha, kuna wakati wanahitaji kile walichokiwekeza kwako kije na faida ya zaidi ya vile wanavyowekeza kwako. Kwa hivyo maana ya faida ni kitu kile cha ziada ambacho unaweza ukakipata baada ya kuwa umewekeza katika eneo fulani. Hapa Yesu anatolea mfano wa mtu kabaila, maanake mtu asiyemjua Mungu, maanake mtu asiyekuwa na uhusiano sahihi na Mungu. Yeye alipokuwa anamtumikia Mungu au yeye alipokuwa katika maisha yake ya kila siku, alijiamulia kwenda kuutafuta ufalme, lakini hakuondoka tu ili mradi anaondoka. Aliamua kuwekeza kitu kwa watu waliokuwa wanamzunguka. Aliwekeza kitu kwao, na alipowekeza kitu kwao, aliporudi mara ya pili, alitaraji kupata faida ya kile walichokuwa wamewekeza kwao. Haijalishi hao watumwa walikuwa wanamchukia au haijalishi watu wa nyumbani mwake walikuwa wanamchukia, maadamu alikuwa amewekeza kitu kwao, alihitaji kupata faida. Na ndiyo maana mbali na huko, hata sisi leo yawezekana kuna mahali fulani tunaweza tukawekeza, lengo ni kupata faida. Sasa haijalishi mazingira ya watu wanaokuzunguka, haijalishi watu wanaokuwepo kwenye eneo hilo, katika wote hao wanaokuzunguka, haijalishi watakuchukia, kuwa na uhakika kwa kile ulichowekeza kwao utapata faida. Kuwa na uhakika kwa kile unachokiwekeza kwao utapata matokeo sahihi. Kwa sababu gani? Katika hali ya kuwekeza kwako katika wale watu, katika kukuchukia kwao, wewe uliwekeza ukiamini ya kwamba leo katika kuwekeza kwangu kuna cha ziada nitapata. Hebu angalia watoto wenu mnapowapeleka shule, lengo mnakusudia kesho waje kuwa msaada katika maisha yenu. Angalia unapofanya kazi, unasema ngoja nifanye kazi leo ili nisije baadaye nikaja nikahangaika katika maisha ya uzeeni. Ndio maana unakuja kuangalia wako watu wengi wanapambana sana leo ili kesho wasije wakahangaika. Kitu gani kinachowasababisha? Ni kile wanachokiwekeza ili kesho wapate faida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, maana ya kukaa ndani ya Kristo. Kukaa ndani ya Kristo ni tendo endelevu. Kukaa ndani ya Kristo ni tendo endelevu analokuwa nalo mtu mbele za Mungu na kuyaishi maagizo yote ya Yesu kama alivyomwagiza au alivyomwamuru afanye. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 5 na wa 9 hadi wa 19, unaona namna ambavyo Yesu anawaambia hawa, anamwambia huyu Filipo au anawaambia hawa wanafunzi wake. Kuanzia ule mstari wa 5 anasema, Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue? Filipo, aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuoneshe Baba? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona namna ambavyo Yesu anawaonesha hawa wanafunzi, kama nilivyotangulia kusema pale mwanzo, walitembea naye kwenye huduma, walitembea naye kila mahali. Wanamtafuta Yesu mwingine au wanamtafuta mtu mwingine awaonyeshe njia, au wanaona namna gani watafute njia ya kumfikia Mungu.
Walipokuwa wamekaa na Yesu hawakuelewa kama Yesu anaweza akawa njia. Lakini Yesu alipojitambulisha kwao kama yeye ni njia, ndiyo iliwapa maswali zaidi mioyoni mwao. Na walipokuwa wamekaa na Yesu aliwaambia ya kwamba yeye ni Baba, lakini hawakuelewa namna gani Yesu anaweza kuwa baba kwao. Ndio maana ukifuatilia maisha ya Tomaso, hii sio mara ya kwanza kumwambia Yesu au kumuuliza Yesu. Rudi pamoja nami katika kitabu cha Yohana ile sura ya 10 na sura ya 20 mstari wa 24. Ukisoma kuanzia mstari wa 24, Biblia inasema, walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwa pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akamwambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwako ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu mlangoni, milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiamini bali amini. Ukisoma hapo utakuja kugundua pamoja na kuendelea kukaa na Yesu, hapa anapomuuliza Yesu utuonyeshe njia, utakuja kugundua waliendelea kukaa na Yesu, lakini walisahau kuyaishi matendo ya Yesu. Ndio maana Yesu anakuja kuambia usiwe asiamini, bali yule aaminiye. Sasa yawezekana kwenye maisha yetu, yawezekana kwenye maisha yako, kwa namna yoyote ile umekaa na Yesu Kristo, lakini je, unamwamini Yesu kiasi gani kwenye eneo hili? Kweli unaingia kanisani, hatukatai. Kweli unaimba kwaya, hatukatai. Kweli unatoa sadaka, hatukatai. Je, unamwamini huyo unayemtolea sadaka? Je, unamwamini huyo unayemwimbia? Katika eneo hili ukija kuangalia maisha yetu hapa Wakristo wa leo, utakuja kugundua si kila tunapoingia kanisani, wote tunaoingia kanisani tumekuja kumtafuta Mungu. Kuna wengine tumekuja kuharibu ibada. Na si kila wote tunaoingia kanisani tumekuja kumtafuta Mungu, tumekuja kuangalia wengine wamevaa. Na si kila tunapoingia kanisani tumekuja kumtafuta Mungu, tumekuja kuangalia kwaya gani itaimba vizuri kuliko zingine. Nataka nikwambie, usije ukaangalia namna unavyoingia kanisani, usije ukaangalia kile ambacho kinachofanyika kanisani. Mtazame Yesu alafu muamini. Kama umekuja kumtafuta Yesu, manake kaa na Yesu alafu chukua hatua ya kumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Barikiwa sana. Kwa katika mazingira hayo, usije tu kaingia kanisani. Ndio maana tuna watu ambao wanaingia kanisani lakini bado maisha wanaoyaishi ni yale ya mwaka juzi. Hawaendelei kutoka pale walipokuwepo, hawapigi hatua pale walipokuwepo. Kwa sababu gani? Namna walivyokaa, namna wanavyoingia kanisani ni kwa sababu fulani na wala sio kwa sababu ya kumtafuta Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana Yesu ilimpa shida sana kuwaaminisha wanafunzi wake ya kwamba ninyi mmekaa pamoja nanyi, lakini bado hamjaniamini ya kwamba mimi ninaweza nikawa baba kwenu. Kwa sababu mmeniona mimi, basi mmemuona na Baba. Kwa mazingira yale au katika eneo lile lilimfanya Yesu kuwaaminisha zaidi au kuwafundisha zaidi wanafunzi aliokuwa nao kwamba pamoja na kukaa na mimi mnahitaji jambo la ziada kuniamini. Bwana Yesu asifiwe.
Na jambo la nne ni maana ya imani. Imani katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kama imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, maanake unapokaa na Yesu unapaswa umwamini huyo Yesu. Unajua kuna wakati tumemwekea Yesu mipaka, kwamba Yesu anaweza 1 2 3, 1 2 3 hawezi. Ndio maana ukiangalia wako watu wanaishi na magonjwa yao mpaka leo. Ndio maana wakija manabii, wakija watu mbalimbali wanaoweza kuwa wamebeba nguvu ya Mungu, na wao wanatafuta nafasi ya kwenda, lakini wanachokisahau namna walivyomuweka Yesu kama msaada kwenye maisha yao. Nataka nikwambie jambo. Yawezekana unaweza ukaingia kanisani na magonjwa yako, ukimwamini Yesu anaweza kuponya. Lakini ukimweka Yesu mbali hawezi kuponya. Kwa nini? Imani yako haiko kwake. Wako watu wanaingia kanisani pamoja na kumwamini Yesu Kristo, lakini bado wana vitu vya ziada ambavyo wanaviamini. Amen, barikiwe sana. Wana vitu vya ziada wanavyofanya nini? Wanavyoviamini. Ukimtazama Yesu akakufunulia mambo ya rohoni, utakuja kumwangalia jirani yako ukamkimbia. Ukamkimbia kabisa. Kwa sababu ulimwengu wa roho ni siri, ndivyo ilivyo siri kwenye moyo wa mtu. Sasa kama siri ipo kwenye moyo wa mtu, ndivyo ilivyo ulimwengu wa roho. Kama mtu unaweza ukakaa naye alafu usiku anakuchezea, inakuwaje hapo? Alafu Mungu anakufunulia huyu hapo. Unachukua hatua gani? Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, kama imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo katika lile lililoshindikana kwenye maisha yako, haijalishi ni jambo gani, haijalishi ni ndugu, haijalishi ni watoto, haijalishi ni kazi, haijalishi ni wapi, kuwa na uhakika ya kwamba unapomwamini Yesu anaweza akafungua, na anapofungua analeta na baraka, na anapoleta na baraka unafanikiwa kutoka hapo, unaenda kwenye hatua nyingine, na unapoendelea kwenye hatua nyingine, na watu wanakuja mbele zako wanajifunza kwa nini umefikia hatua hii. Hebu angalia habari ya Suleiman alipokaa na Mungu, Biblia inasema watu mbalimbali walikuja. Mtazame Malkia wa Sheba, alikuja akamwambia, hekima yako imezidi hekima za wanadamu, ninakupa zawadi hizi za kutosha, hata ufalme wangu ninaweza nikakuachia. Kwa nini? Kwa sababu ya namna alivyokuwa amekaa na Yesu, kwa sababu namna alivyokuwa amekaa na Mungu. Kwa hiyo kuwa na uhakika kama unapoweza kuchukua hatua ya kukaa na Yesu alafu ukamwamini, kuna matokeo makubwa zaidi yanakuja kwenye maisha yako, na watu wengine wakatoa saluti kwenye maisha yako, na watu wakasema huyu hakika ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano, hatua ya kuchukua au faida ya kukaa ndani ya Kristo. Mimi niliandika faida ya kwanza, lazima ukubali kuwa na Yesu ndiyo njia ya kufikia hatima yako kwa Mungu. Ukikaa na Yesu ndiyo hatima pekee inaweza kuamua kesho utafika kwa Mungu. Lakini ukibeba vitu alafu Yesu ukamfanya kuwa ziada, Ufunuo anasema ni heri uwe moto au baridi, ukiwa vuguvugu Mungu atakutapika. Ni heri uamue shetani au Yesu. Ukiwa kwa shetani kidogo, kwa Mungu kidogo, atakutapika.
Kwa jitazama na jiangalie na ujiulize na uchukue hatua. Je, ninatembea katika njia gani? Kama ni njia ya Yesu Kristo, kuwa na uhakika utafikia hatima yako ya kesho. Kama ni kwa shetani, kuwa na uhakika utafikia hatua yako ya kesho, lakini kuchomwa moto. Lakini kwa Yesu kuurithi uzima wa milele. Jambo la pili, lazima ukubali kuwa Yesu ni baba kwako. Mahali fulani Yesu akasema, msiwaite watu duniani mababa, maana baba yenu ni mmoja, tena aliye mbinguni. Hapa Yesu anawaambia wanafunzi wake, ninyi mmekaa pamoja naye, hamkujua ya kwamba mimi ni baba, lakini tangu sasa ninyi mmenijua kwa sababu mmeniona. Tunaelewa Mungu alijifunua katika maeneo matatu, lakini akiwa ni mmoja. Alipokuwa anaumba ulimwengu aliumba kama Mungu Baba. Alipokuwa anaukomboa ulimwengu alikomboa kama mwana ambaye ni Yesu Kristo. Na anaposimama kwa nafasi ya kutusaidia hata na sisi tusiostahili kuwatafsiria ninyi maneno ya Mungu, alijifunua kama Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika maeneo haya yote haya Yesu anawaambia, ninyi mmekaa pamoja naye, hamkunijua kama mimi Baba. Sasa nataka nikutie moyo, ukimkubali Yesu kuwa baba kwako, si tunaelewa kule nyumbani baba tunavyowapenda watoto wetu na tunavyotamani wafanikiwe kwenye maisha yao na namna ambavyo tunaweza kuwazawadia zawadi za kutosha kila itwapo leo. Piga picha Yesu amekuwa baba yako na kwaje? Vile vile unavyofanya ni mwanadamu, unamhudumia kila kitu mwanao. Piga picha Yesu ni baba, alafu yeye anasema mimi nina kila kitu hichi chote kinachojaza ulimwengu ni mali yangu. Piga picha inakuwaje? Maana yake utakuwa na uhakika utapata vitu ambavyo wewe mwenyewe unasema hakika nimefika hapa, sikustahili, lakini kwa sababu ninaye baba ameweza kunivusha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, lazima uchukue hatua ya kumwamini Mungu kupitia kazi za Yesu azifanyazo katika maisha yako. Namwomba Mungu siku moja niwe na somo linalozungumza habari ya baraka, lakini katika eneo hili niguse tu kidogo kwamba unapochukua hatua ya kumwamini Yesu, aliyebarikiwa si yule aliye na fedha peke yake, hata uhai ulionao ni sehemu ya baraka pia. Maana yake kama Mungu asingekujalia huo uhai, hata hapa kanisani usingekuja. Angalia wasiokuwa na uhai wako kule wamelala, na wengine wamelala malaloni. Angalia wasio na uhai ambao wengine wanaelekea kukata roho, wako mahospitalini, lakini wewe hiyo ni baraka pekee ya kutosha kuingia hapa. Ukijihesabu tulioanza nao utakuja kugundua ni sehemu ya baraka kubwa, sio neema, baraka kubwa ambayo inaambatana na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokuja kupata fedha ni vitu vya ziada vya sehemu ya baraka. Kwa hiyo baraka ya kwanza ni uhai ulio nao, unakuja kuzaa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapochukua hatua ya kumwamini Yesu Kristo, anakutengenezea mazingira, anakufanyia mazingira ambayo wewe mwenyewe unaweza ukahadithia na watu wengine wakakutazama kwa sababu ya zile kazi anazozifanya kwenye maisha yako. Mimi sijui, angalia siku ile ulipopigiwa simu, kuna ajali imetokea mahali fulani, alafu ghafla unakumbuka na mtoto wako alikuwepo au ndugu yako alikuwepo, lakini akatoka akiwa mzima. Au wewe mwenyewe ulikuwa katika ajali, pengine ilikuwa ya kukuua, lakini wewe ukatoka.
Umewahi kufikiria ni baraka ya namna gani? Lakini umewahi kufikiria ni tendo la imani kiasi gani? Katika mazingira hayo uliwahi kufikiri? Lakini unapochukua hatua ya kumwamini Yesu Kristo katika hayo aliyokufanyia kwenye hayo maisha na kwenye huo ushuhuda ulio nao kwenye maisha yako, ndio iliyobeba matokeo ya kazi zingine zaidi ambazo atakuja kuzifanya kwenye maisha yako kama ukimwamini. Ukisoma kitabu cha Yohana hiyo 14 mstari wa 12, 14:12, Biblia inasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Maana yake kitu gani? Nyumbani kule kuna watoto huwa wanatukosea, huwa tunatamka maneno mabaya, na sana sana maneno ambayo anaweza akamharibu mtoto au akafanikiwa mtoto ni maneno ya mama. Angalia wale watoto mliowatamkia maneno, aidha ya baraka au ya laana, kitu gani kilitokea? Walilaaniwa, walibarikiwa. Kwa nini? Kwa maneno yako. Sasa hapa Yesu anasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie kazi zile ninazozifanya yeye atazifanya. Ndio maana mahali fulani Yesu akawaambia, mtakapowafungia watu dhambi duniani watakuwa wamefungiwa. Kwa nini? Yesu aliwaamuru na akawaachia baraka. Kwa ni miongoni mwao. Yawezekana umekuwa katika hiyo eneo, ndio maana unapowatamkia watoto wako baraka wanabarikiwa. Ndio maana unapowatamkia watoto wako laana wanalaaniwa. Kwa sababu gani? Ulimi wako na namna ambavyo umekaa na Yesu Kristo ndivyo vimeunganisha hayo matokeo. Kwa unapochukua au unapokaa na Yesu Kristo kwa imani, kumbuka katika hicho kukaa kwako kwa imani unaweza pia kufungua baraka za maisha yako. Lakini Injili ya Yohana sura ya 17 na mstari wa 3, Biblia inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Maana yake ukimjua Yesu Kristo na kazi alizozifanya, pia na wewe kwa nafasi yako unaweza kuzifanya. Jambo la tano, jambo la nne, chukua hatua ya kuomba jambo lolote lililoshindikana au lililokushinda, na Yesu atalifanya. Yuko mtu mahali hapa alienda hospitali, alafu ghafla hospitali wakamwambia ugonjwa wako hauwezi kupona, hauwezi kupona. Na yuko mtu mwingine akaambiwa hauwezi kupata watoto. Yuko mtu mwingine akaambiwa wewe ni tasa, hauwezi kuzaa. Nataka nikwambie, Yesu anasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Lolote. Kitu gani kinachoshindikana sasa? Kama hakuna kinachoshindikana, maanake ni imani yako ndio imeshindwa kumwamini Yesu kufanya. Kama Yesu anaweza kukufanyia hayo yote, ni imani ya kwako imeshindwa kuamini Yesu anaweza kufanya. Utasema nasemaje? Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 13 anasema, nanyi mkiniomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Natamani usimame kwa miguu yako, alafu uangalie ni wapi paliposhindikana, umwambie Yesu afanye. Yesu kafika mahali akamwambia, hata ukiwa na imani ndogo, chembe ya haradali, unaweza kuhamisha milima. Ukaambia ng'oka, hamia pengine, nao ukakutii. Kwa nini ugonjwa ulio nao ukushindwe? Kwa nini kukosa kwako kazi kukushindwe Kumwomba Yesu akupe kazi? Kwa nini watoto wako kutokufanikiwa kwenye elimu usimwambie Yesu afanikiwe? Kwa nini maisha yako usimwachie Yesu ayafanye alafu uone matokeo ya kumwamini yeye? Kwa sababu anasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Maanake kama unaomba basi amini jambo lingine la kuwa na imani mbele za Yesu. Hebu simama kwa miguu yako. Natamani tuombe. Natamani tuombe. Natamani tuombe. Natamani tuombe. Natamani uombe. Natamani uombe. Usisubiri mtu akaja kukuombea. Usisubiri. Usisubiri watumishi waje waweke mikono juu yako. Usisubiri.